Huu ni mfano huu mmoja tena kabichuka mfano huu. Migogoro hii ipo kwenye jamii mingi sana, kwenye jamii. Nahitaji mawaidha, mahubiri, watu wabadilike. Tunao wajibu usiokoma wa kukaa na jamii, kuwafundisha, kuwapa elimu. Bwana Henry Hadi, nakwambia hivi, maelekezo ni hivi. Kama huyu huwezi kumwacha, bado ni mke wako. Na kwanza hata kama hata ugoni unaweza kukamatisha ugoni wewe, kwa sababu bado ni mke wako. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwa mujibu wa sheria ya ndoa. Kama unataka kuachana naye, nenda mahakamani. Hakuna mahakama nyingine atakayokuzuia kwamba kwa sababu hamkuona kanisani au msikitini, basi wewe hutakiwi kufanya nini? Kuachana ndoa. Ndoa hiyo bado ni ndoa. Ila kuvunjika kwake ndoa hii lazima sababu zionekane zinathibitika. Zipo sababu ambazo yani kwa piga wagaragaza ndoa hii haiwezi kurekebishika. Lakini sababu nazoeleza nyie hapa ni sababu nyepesi za utoto. Bado utoto, mnadanganyika. Umemwona mwingine huko unatamani uwe naye na bado miaka hiyo utatafuta mwingine huyu na bado utapiga takati, unaona mwingine atakuja tena lini hadi utamtaka mwingine watatu tena bado wanne watano kwa mtindo spidi yako. Na hao unakwambia mzigo unao, na kama ulima shamba si mikono ina utakiwa ununue plau trekta ukalima shamba. Wajibu wa kuhudumia watoto ni wa kwako, sio serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kazi kubwa sana. Madarasa yamejengwa, miundombinu hii hapo mnaiona, madarasa yamekaa mengi. Watoto wa kusoma ni hawa hapa. Sisi tunazaa tu, tuzae, maana hakuna aliyewazuia msizae. Zaeni. Lakini nawaambia hivi, kazi ipo ya kulea.